Oya class, excuse, nani ako na red pen? Eh, unadai kwa chipini? Zi, nadai kujimakia maswali fulani nimefanya hapa. Na si ukaombe staff. Ah, ndo nipigiwe kichwa huko. Ala, kumbe hadi unajua kichwa yako ukanga drum. Ya wakorino kwanza, mtu akiona anasikia tu kuipiga. Oya, cheki mutaacha madharau sasa. Kwani ameshikwa ako?
Jesus is Lord.
Mko na ujinga. Ah, huyo pia na yako hapo.
Oh my God.
Hata nimeachana nyinyi shindwe. Oya majamaa, na mjue bado naongoja zile pesa za mchango. Wewe na usiwaambie, chukua bakuli uende tao. Weke bona dhani asija kusikia. Sasa kama hatuna pesa unataka tufanye tuibe? Nyinyi mliambiwa story ya mchango last week but one by sasa unafaa kushajipanga. Sasa najipanga kwa nini niko kazi? Ai, si unapigia mzazi simu anakutumia pesa. Huyu anajua nilipoa pesa yapokea au machwe. Si afadhali wewe ulipewe. Pili lakini achana tu na Kevo. Huyu jamaa tena inafaa tukimaliza kuchanga tumchangie. Wewe unaona dhani asiwajua umeanza kumtetea ndo mgawane hizo pesa, si ndio? Zi, tembelea tu kijana kwa wale uone tu ile shida wako nayo.
Oh my God.
Wanaishi wapi? Hapa tu Kituthi. Sasa huko ni wapi? Ni huku tu around but kuna kanga watu wako na shida. Sasa huyu jamaa anakaa kwa na shida kweli? Wallahi imagine tu kwa ni wao wamejaribu na ni tu wanaishingi kwa hema. Na kwani hao wengine wanaishi wapi? Kwa mashimo manzi. Kaskwiro. Imagine. Ai, na kwani hawaombangi? Sasa hapo mimi sijui. Okay, ni sawa basi ndaongea na class teacher tuorganize mchango alafu tuende tuwatembelee. Utakuwa umemsaidia sana. Guy amemfinyia macho. Ai, ni nini mbaya na huyo? Hakuna, ni kuota alikuwa anaota ndo anaamka. Oh, amenistua.